أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وبالآخرة هم يؤمنون. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الفرقان مصدقا لما بين يديه هدى وبشرى للمتقين.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan nadkhulu biha al-firdausa amin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Wa sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na tafsiri katika Suratul Baqara kama ambavyo tumeianza darasa yetu iliyopita kwa kuelezea kisa na mambo katika tauria yetu ya kwamba Suratul Baqara ni sura ya aina gani. Leo tunaendelea na aya ya tano, kuanzia aya tano ya Suratul Baqara kama msomaji alivyosoma. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hawe wao wapo juu ya uongofu kutoka kwa Mola wao, na hawe wao ndio wenye kufaulu. Ulaika ala huda, hawe wao wako juu ya uongofu, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, wa ulaika, hawe wao, humul muflihun, ndio wenye kufaulu. Hao ambao tuliambizwa tangu aya zilizopita, alladhina yu'minuna bilghaibi, ambao ni wale muttaqin lilmuttaqin au muttaqin, yuqimuna salata au muttaqin, alladhina yu'minuna bima unzila ilayka au muttaqin. Pia ulaika ala huda min rabbihim, hao hao muttaqin, wa ulaika humul muflihun. Ulaika almawsufuna bima dhukira, hao wenye kutajwa kwa hayo, wenye kusifiwa kwa hayo aliyotajwa, ya kwamba yuminuna bilghaib, yukimuna sala, yutuna zaka, hao ala huda min rabbihim, wako juu ya uongofu, wako juu ya uongofu min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Abara biala, ametamka Mwenyezi Mungu kwa kusema ala huda, isharata ila tamakunihim min alhadi, ishara ya kwenye kuthibiti kwao kwenye uongofu, ishara ya kuthibiti kwao katika uongofu. Ndio ala huda, wako juu ya uongofu. Ingeambiwa ila huda, kwenye uongofu, lakini ukiambiwa juu ya, uko juu ya kitu, maana yake umekitawalia hicho juu, umekitawalia kitu hicho, umekalia juu maana yake. Kwa hiyo imetumika ala kwa sababu hiyo, kwa kule kuthibiti kwao na huo uongofu. Katamakuni rakibi min almarkubi, kama vile kuthibiti kwa mwenye kupanda mnyama juu ya kile alichokipanda, kwa mwenye kupanda juu ya alichokipanda. Kama wewe ukikaa juu ya gari au juu ya farasi umethibiti. Kwa hiyo una hakika kwamba Umekaa kwenye kitu ambacho kiko sawa sawa. Kwa hiyo wenyewe nao hao wenye kutajwa kwa sifa zilizopita wako juu ya uongofu tena unaotokana na Mola wao, hawana mashaka nao. Wa ulaika humul muflihun, na hawe wao ndio wenye kufaulu. Alfaizun bil jannati, wenye kufuzu kwa kupata pepo. Annajuna minan nari, wenye kuokoka na moto. Kufaulu kwenyewe kuko katika hali mbili. Kwanza wamefuzu kwa kwenda peponi, alafu mbili ni kwamba wameokoka na moto. Kwa sababu gani ionekane kwamba kwenda peponi ndio kufuzu na wakati huo huo ndio kuepukana na moto? Kwani kulikuwa na sababu ya yeye kwenda motoni? Taban, hayo ndiyo kwa sababu mtu alipoumbwa akawa kila mtu ana janibu mbili, ana maskani motoni na ana maskani peponi. Sasa maana yake ukikaa katika maskani yako ya peponi, imekuepuka maskani ya wapi? Maskani ya motoni, kutokaa motoni. Ukikaa katika maskani ya pepo ya motoni, imekuepuka maskani ya wapi? Kwa maana alfaizuna, kwa sababu wao wamepata, wamekaa kwenye maskani yao ya peponi. Kwa maana hiyo wameepukana na maskani ya wapi? Yaashirie kwa hii sura annajuna minan nari, kwa maana kwamba walikuwa na sehemu katika huo moto, walikuwa na makazi yao kule motoni. Sasa kwa kule kwenda kwa peponi, yale makazi ya motoni wameyakosa. Ndio maana ikaonekana kwamba kuna hiyo alfaizun na annajun. Innal ladhina kafaru, haka wale ambao wamekufuru, haka wale ambao wamekufuru, ka Abi Jahalin wa Abi Lahabin, kama vile Abi Jahal na Abi Jahal, Abu Jahal na Abu Lahab. Hao ndio tolea tamthili Sheikh. Wanahawihima, na mfano wao, sawaun alaihim, ni mamoja juu yao. Aandhartahum, umewaonya, am lam tundhirhum, au haukuwaonya, la yu'minun, hawaamini. Sasa punde hivi tumetaja kadhia ya kufaulu ya kwenda peponi. Mungu akamaliza kwa kututajia furaha ya peponi kwamba watakaokuwa peponi wamefaulu. Hapo hapo anaiandamisha habari ya pia ya wale watakaokuwa wamekwenda motoni. Sema innal ladhina kafaru, maana ni ada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake, pindi itakapotajwa bishara njema kwa waumini, basi hutajwa kwa kuambatana nayo makamio kwa makafiri. Kwa hiyo ndo hali ikitajwa moto, ikitajwa pepo, itatajwa hapo hapo kadhia ya makafiri. Wametajwa punde hivi waumini watakaokuwa wamefaulu, wanatajwa wale ambao watakuwa wamepata hasara. Kwa hiyo fadhikru hali alkafirina dhahiran wa batina, thumma dhukira halu alkafirina batinan wa humul munafiqun wa annahum aswa halan min alkafirina dhahira wa batina. Natajwa hali hiyo. Innal ladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, wanahawihima ka Abi Jahali wa Abi Lahabin, wanahawiha na mfano wa hao wawili, ay min kufari Makka, katika makafiri wa Makka, alladhina, ambao kwamba sabaka ilmu llahi biadami imanihim, imetangulia ilmu ya Mwenyezi Mungu, kujua ilmu ya Mwenyezi Mungu kukosekana kuamini kwao. Walhikmatu fi ikhbari llahi nabiyahu bidhalika, na hikima ya kutoa habari Mwenyezi Mungu kumpa mtume wake hiyo, liariha kalbahu, ili apate kustarehesha moyo wake, min taaluki biimanihim, na kufungamana kwake na imani zao.
Fala yashtaghilu bihidayatihim, wala asihangaike, asishughulike na kuongoka kwao. Ndio maana wakataja kwamba kuna watu ambao watakuwa wamepotea moja kwa moja, wala usihangaike nao, sababu ilikuwa inamshughulisha Mtume Muhammad hilo, kwa nini hawa waende peponi na hawa waende motoni? Kwa walhikmatu fi adami duai minhu alaihim ma ilmihi bi annahu yastahilu imanuhum annahu yarji'u al-imanu min dhurriyyatihim. Sawaun andhartahum bitahqiqi alhamzatayn, kwa kuzihakikisha hamza mbili. Aandhartahum, masala ya kiviraa hayo. Wa ibidali thania alifa, na kuibadilisha ile hamza ya pili kuwa alif. Andhartahum. Wa tashiliha, na kuifanya tashili pasi na kuivuta. Andhartahum. Wa idkhalu al-alifi baina al-musahhal wal ukhra, na kutia alifu kati ya ile yenye kusahilishwa na ile nyingine. Andhartahu. Wa tarkuhu, na kuacha kufanya kukutia hiyo alifu kati yao katika masala ya viraa. Am lam tundhirhum, au haukuwaonya, ni mamoja umewaonya, ni mamoja juu yao umewaonya au haukuwaonya. La yu'minun, hawaamini, maana hawatakuwa ni waumini. Liilmi llahi minhum dhalika, kwa kujua Mwenyezi Mungu kwao hilo. Liilmi llahi minhum dhalika, kwa kujua Mwenyezi Mungu kwao hilo. Kwa hiyo fala tatumau fi imanihim, usiwe na tamaa ya kuamini kwao. Fala tatumau, usiweke tamaa kabisa kwamba kuna muda wataamini, watakuwa ni Waislamu, kwa sababu Mungu hawajua kwamba hawezi kuamini tena. Taban wal indharu, na ile indhar, ule kuhofishwa, i'lamu ma takhwifi, ni kujuzwa pamoja na kuhofishwa. Nasema indhari ni kumfahamisha mtu huku wamtisha kwamba hilo jambo baya, kuna kadha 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 kadha. Ni i'lam pamoja na takhwif, ndio indhar kanuni. Tamal indhar, asema indharu i'lamu ma takhwif, ni i'lam pamoja na takhwif. Ai fi wakati yasau taharruza min al-amri al-makhufi, maana katika wakati ambao unakundukia kujilinda na hilo jambo lenye kuogopewa. Wa illa na kama si hivyo, fa yusama ikhbaran bil adhab, unakuitwa ni kutolea habari ya adhabu tu, hakutoitwa indhari. Indhari ni kutolewa jambo katika wakati wake maalum la kuashiria kwamba katika wakati huu ndio lafaa kuhofishwa hilo jambo, lakini kama ni kinyume cha hivyo itakuwa ni habari ya kuadhibiwa tu. Kwa hapo ni ilama takhwif. Khatamallahu ala qulubihim, maana ilama takhwif, Mwenyezi Mungu anamfahamisha Mtume Muhammad kwamba hawa hawawezi kuamini. Kwanza anamfahamisha, halafu pia anahofisha wakati huo huo mmoja kwamba wakitakaofanya mfano wa hawa adhabu yao itakuwa ni hii hii watakayokuwa wameipata hawa. Ndio ilama takhwif. Khatamallahu ala qulubihim, amepiga muhuri Mwenyezi Mungu juu ya nyoyo zao. Tabaa alaiha, amepiga muhuri juu ya hizo nyoyo. Wastawthaqa, na akadhibiti. Wastawthaka, na akadhibiti. Wastawthaka, na akafanya umadhubuti, maana akadhibiti sawa sawa. Fala yadkhuluha khairun, haiwaingilii, haingii kwenye hizo nyoyo kheri yoyote. Ndio maana akadhibiti, wastawthaka, akadhibiti Mwenyezi Mungu. Fala yadkhuluha khairun, haingii kwenye hizo nyoyo kheri yoyote. Ndio maana aliposema khatama Allahu ala qulubihim, amepiga muhuri Mwenyezi Mungu juu ya nyoyo zao. Maana yake amepiga chapa na amethibiti, hakuwezi kuingia katika nyoyo za hao makufari kheri yoyote. Wewe toa mawaidha utakavyotoa, sema utakavyosema, lakini hakipenyi kitu. Hadha isharatu ila maana al-asli fatlakahu wa arada lazimuhu wa huwa adamu taghyiri ma fi qulubihim. Hiyo ni kukosekana kubadilika kwa yale yaliyo katika nyoyo zao. Bidalili kaulihi fala yadkhuluhum khairun. Maneno haya yanaashiria kwamba hata kheri yote haiwezi kuingia kwao, haiwezi kuingia fi qulubikum, katika nyoyo zao. Taban wala samaihim, na juu ya usikizi wao, ai mawadhihi, mahala mwake, fala yantafiuna, hawanufaiki, bima yasmaunahu, kwa yale wanayoyasikia, minal haqi, katika haki. Wao hawatoyasikia, hawatonufaika. Wanasikia lakini hayana nini? Hayana manufaa yale wanayoambiwa, mawaidha wanayopewa. Ndio sumun bukumun umyun. Wala absarihim, na juu ya macho yao, ghishawatun, kuna kifiniko. Wala absarihim ghishawatun, na pana juu ya macho yao kifiniko, ghitaun, kifiniko. Fala yubsiruna alhaqa, kwa sababu hiyo hawaioni haki. Fala yubsiruna alhaqa, kwa sababu hiyo hawaioni haki. Walahum adhabun adhim, wana wao adhabu kubwa, wana wao adhabu kubwa. Kawiyun daimun, yenye nguvu yenye kudumu. Kawiyun daimun, yenye nguvu yenye kudumu. Walmuradu min alghashawa, walmuradu min alghishawa, na maksudio hiyo ghishawa, adamu usuli nuri almaanawi lahum, ni kukosekana kufika nuru ya kimana kwao, hawana nuru. Kwa laka lazima wa arada almalzuma wa khuswa thalatha liannahum turku alilmi billah. Kwa hiyo walahum adhabun adhim. Aladhabu huwa iswalu alalami lilhayawani ala wajhi alhawan, ni kufikisha adhabu. Na kusema adhabu ni kufikisha machungu kwenye kwa hayawani, kwa kiwiliwili cha kwa kiumbe ambaye ni hayawani, juu ya njia ya kunyongesha. Kwa hiyo hayo ndio ambayo anayani na Mwenyezi Mungu, khatama Allah ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun ghita'un fala yubsiruna alhaqa, kwa sababu hiyo hawaioni haki. Walahum adhabun adhimun qawiyyun daim. Wa nazala fil munafiqin, ilishuka kwa sababu ya wanafiki. Hiyo ilikuwa ni katika sababu ya makafi. Aya zilizopita ni kwa sababu ya makafi, ilishuka kwa sababu ya munafikin. Wa nazala fil munafiqin, ilishuka kwa munafikin, ilishuka munafikin. Wa minan nasi man yakulu amanna billah, pana katika watu ambao wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu. Minan nasi, na pana katika watu man ambao yakulu amanna billah, tumemwamini, wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu. Mana fariqu minan nas yakulu amanna billah, mana kundi katika watu wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu. Wa bil yawmil akhir, na pia tumeiamini siku ya mwisho, ay yaumil qiyamati, maana siku ya kiyama, lianahu akhirul ayami, kwa kwambayo ndio mwisho wa masiku.
Wa yawmal qiyama, na siku ya wa yawmil qiyama, na siku ya kiyama, liana kwamba siku ya kiyama akhirul ayami, ndio siku ya mwisho, ndio siku, ndio mwisho wa masiku. Wama hum bimu'minin, na hawakuwa wao ni waumini. Wama hum bimu'minin, na hawakuwa wao ni waumini. Kwa hiyo miongoni mwa kundi katika watu wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu. Kwa aya hii, kwa sababu ya aya hii pamesemwa kila lakini lam yujadu almunafiqu au mushriku illa fi bani adam fakat, hapatikani mnafiki au mshirikina ila kwa wanadamu tu. Wa kufuru aljinni bighairi ishrak wa nifaq, ukafiri wa majini. Maana waweza kuuliza mbona kwa nini hakuna majini makafiri? Tabani wapo, lakini ukafiri wa majini si kwa ishraki na nifaq, wao wana matatizo yao mengine. Wal muradu min almunafiqina huna ba'dhu sukani albawadi, makusudio ya nafiki hapa ni baadhi ya wakazi wa vijijini, wa baadhi ahli almadina, na baadhi ya watu wa mijini, fi zamani sallallahu alaihi wasallam, katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ghairu ma fasartuhu bilwaridi qala ta'ala wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina. Al-aya yaashiria kwamba watu kutoka mbali ya mji wa Madina na watu wenyewe wa Madina, japo hiyo ndio sababu nuzuli ya wao, lakini mazingatio sio sababu ni al-ibratu la bi khususi sababal bi umumi lafz, kwa sababu umetajwa ukiambiwa Mtume Muhammad ndio anaelezewa na ambao na umati wake wote. Wa bil yawmil akhir, na pia wanasema tumeiamini siku ya mwisho. Sisi mafundo wa kujua akhira ipo, lakini Mungu asema ma hum bimu'minin, hawakuwa hayo yote ni wenye kuyaamini, hawakuwa ni wenye kuyaamini. Ruya fihi maana man wa fi dhamiri yakunu lafdhuha, pamechungwa maana ya man. Ruya fi, pamechungwa katika ibara hiyo maana man, maana ya pamechungwa ndani yake maana ya min, kwa sababu sio wote hao, baadhi ndio sio waumini, sio watu wote sio waumini, sio watu wote. Si amesema wa minan nasi man yakul, kwa maana sio wote, kwa sababu kuchunga hayo maana ya miusamani, kwa maana mimi haina istighraki. Wa fi dhamiri yakulu lafdhuha yukhadi'una Allah walladhina amanu, Pokewa imechungwa ndani yake maana ya man wa fi dhamiri yakulu lafdhuha yukhadi'una Allah. Kina nani hao? Wale man yakulu yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanamkhadaa Mwenyezi Mungu na wale ambao wameamini. Kwa kusemaje? Amanna billah wa bil akhirati wa bil yawmil akhir. Kwa kusema hayo hao mai yukhadiuna Allah, wanamkhadaa Mwenyezi Mungu, wanamfanyia khadaa Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na wale ambao wameamini. Jumlatu ismiyatun tufidu lidawami wastimrar, ay lam yatasfu bil imani fi hali min al ahwali la fil madhi wala fil hal wala fil istiqbal. Wama hum bimu'minin, hawakuwa hao wanaosema tumeamini ni waumini. Hawakuwa hao wanaosema tumeamini kuwa ni waumini. Kwa sababu gani? Lam yatasfu bil imani, hawakusifika kwa kuamini, fi hali min al ahwali, katika hali yoyote miongoni mwa hali, la fil madhi wala fil hali wala fil mustakbal, si wakati uliopita wala uliokuwepo wala ujao. Ndio ma hum bimu'minin. Sema waruya fihi maana man, imechungwa katika hiyo wama hum bimu'minin, maana ile man kina nani hao ambao wana man yakulu amanna, ambao kina nani hao ambao wama hum bimu'minin, hao ndio meka wama hum bimu'minin. Yukhadi'una Allah, hao wakina man yakulu amanna billah, wanamuhadaa Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na wale ambao wameamini, biidhhari khilafi ma abtanuhu min al-kufri, kwa kudhihirisha kinyume cha vile kile walichokificha katika ukafiri. Biidhhari khilafi ma, kwa kudhihirisha khilafu ya ambacho abtanuhu, wamekificha, min al-kufri, katika ukafiri. Liyadfa'u anhum ahkamahu dunyawiya, ili waziondoe kuepukana na wao hukumu zake, hukumu za Mwenyezi Mungu za kidunia. Ahkamahu dunyawiya, hukumu zake za kidunia. Ndio maana tumemwamini Mungu, tunaamini siku ya mwisho, lakini sio waumini wa hiyo siku ya mwisho, wala sio kumwamini huyo Mungu. Yukhadi'una Allah, ukienda katika lugha ni binai al-musharaka. Katika sarfu katala ni binai al-musharaka. Sasa ukisema yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanafanyiana hadaa na Mungu, wanafanyiana hadaa na Mungu kwa kuitafsiri katika musharaka. Lakini wakati yakunu lilwahid wa huwa musharaka ukawa wa mtu mmoja. Kwa hiyo wanamhadaa Mwenyezi Mungu. Uweze kusema wanahadariana na Mungu. Wanamhadaa nani? Mwenyezi Mungu. Dhahiri eh? Hadha su'alu an hadha yukhadi'una Allah, hadha jawabu an su'ali muqaddarin takdiruhu mal hamilu lahum ala al-izhari al-imani wa ikhfa'i al-kufri. Hii yukhadi'una Allah ni jakana kwamba ni jawabu ya swali lililoulizwa, mbona wewe Mwenyezi Mungu wasema wa minan nasi mana wa min ba'dhi fariqu minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, na hawakuwa wao ni waumini. Sababu gani? Kwani walikuwa na hoja gani ya msingi mpaka waseme tumemwamini Mungu, tumeamini siku ya mwisho, lakini kumbe sio waumini? Walikuwa na sababu gani ya msingi? Sasa yukhadiuna Allah inakuwa ni jawabu ya swali ambalo lililokuwepo kwamba ni kitu gani ambacho kimewapelekea wao mpaka wafanye hadaa hiyo. Ndio yukhadiuna Allah walladhina amanu biidhhari khilafi ma abtanuhu min alkufri liyadfa'u anhum ahkamahu dunyawiyya. Sasa pana swali ambalo ni muqaddar, mal hamilu lahum ala idhhari al-imani wa ikhfa'i al-kufri wa haqiqatu al-mukhadaa an yadhhara lisahibihi annahu muwafiqun wa musaidun la ala muradi. Kanuni ya hadaa, sema mtu aliyemhadaa mtu Hadaa, kanuni ya hadaa ni kudhihirisha mtu kumdhihirishia rafiki yake kwamba yeye anawafikiana naye na anamsaidia juu ya yale makusudi yake anayoyataka. Walwaqi, una hakika annahu sa'in fi ibtali muradi, ni mwenye kuhangaika kwenye kubatilisha makusudio yake yale malengo yake. Kwa fa idharu alkhilafi ma yabtinu in kana fi dini, basi kudhihirisha khilafu ya kile ambacho kilichokuwepo ndani ikiwa ni katika masala ya dini, sumia nifaka, unakuitwa ni unafiki wa khadia wa makar. Kudhihirisha khilafu ya kile ambacho kiko ndani ya mtu, kiko ndani ya nafsi ya mtu, ikiwa ni katika masala ya dini, inaambiwa ni unafiki. Mnafiki ni kudhihirisha kitu ambacho kinyume na ilivyo katika nafsi yake, kama swali hivi, kumbe wala mwenyewe sio Muislamu, kama afunga hivi kama anaonekana, lakini akitokea nje kafunga, akiwa ndani anapiga msosi. Sasa hii inaambiwa huyu ni mnafiki, ni khadi na anafanya vitimbi, mtu wa sampuli hiyo. Wa in kana fi dunia, ikiwa katika masala ya kidunia, bi yusani ahla dunia li ajli himayati din, kwa kufanya watu wa duniani kwa ajili ya kuilinda dini, wa wikayati, lakini anafanya kwa sababu ya kuilinda dini, lakini anafanya hiyo hidaya kwa mambo ya kilimwengu, lakini kwa sababu dini iwe salama, anadhihirisha kinyume. Maana inawezekana na wewe ukafika mahala ukawa unamwambia mtu, bwana kweli wale bwana wabaya sana, hawana akili, hawana akili, ndio maana wanaandamana andamana ovyo ovyo na nini na nini, lakini kumbe wafanya vile leo wewe unachomwambia huyu sicho ambacho unaitakidi kwamba wale wako sawa sawa, lakini ili wawe salama lazima niseme kitu ambacho sio sawa sawa. Na wewe umedhihirisha, umesema ambacho kwenye moyo wako hakipo eti sawa sawa. Wewe unaitakidi kwamba hawa wako sawa, hawa walichokifanya hawa Waislamu wako sawa sawa, lakini nawateteaje hapa ili wasidhuriwe? Lazima nikae kwenye upande wa wale ambao wanataka kuwadhuru hawa, ili nipate njia ya kuwatetea hawa. Sasa na wewe unakwenda kule unasema kitu ambacho hakiko katika nini nafsi yako, ni hadaa pia hiyo unafanya, lakini hadaa kwa mambo ya kilimwengu, ili jambo la dini liwe salama, sawa sawa. Hii nayo pia ni hadaa vile vile, lakini hii inafaa katika sheria, japo ni hadaa vile vile. Bi yusani ahlu dunya li ajli himayati dini wa ikayati yusama mudaratu wa hiya mamduhatu. Sema inaitwa mudaratu, kuwazunguka watu. Unafanya mudara wa kuwazunguka watu waone kama jambo lile limeharibika na nini, lakini kumbe wewe uko na wale, lakini unaambia fanyeni fanyeni fanyeni, nyinyi watu wabaya sana jamani, mnafanya hivi. Kumbe yule anasema watu wabaya sana mnafanya hivi, yeye yuko na wale wale. Lakini katika jambo la dini sema amru mamduh, ni jambo lenye kusifiwa. Kwa hiyo unataka upate darasa pia hapo. Sio kila mkhada unategemeana unafanya mkhada kwenye jambo gani. Ukiwa ni kwa maana hayo ya mwanzo utakuwa ni ukafiri, inakuwa ni unafiki, umeeleka vizuri kama ulivyoelezwa. Lakini kwa kinyume chake sio, ni kwa amru mahbub, amru mamduh, kwa sababu ya kuokoa Uislamu, Uislamu uweze kusonga mbele, fanya al-harbu khida, vita ni hadaa. Kwa hiyo ni sehemu ya vita pia, propaganda ni sehemu ya vita, kwamba haka watu wamekusanyika, ukifika hapo mbele mtangolewa meno watu wote, kumbe pale pana askari huyu mmoja, wawafanya watu wasiende vitani. So al-harbu khida. Kwa hiyo kama wafanya khidaa hiyo kwa sababu Uislamu uende mbele, ruhusa, sheria haiwezi kukugomba hapo. Lakini kinyume chake, maana yake wafanya kinyume, Uislamu urudi nyuma, hiyo itakuwa ni unafiki. Ndio tuna darasa tunayoipata hapo, yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yukhadi'una illa anfusahum, hazifanyi hadaa isipokuwa nafsi zao, hazifanyi hadaa isipokuwa nafsi zao. Liana wabala khidaihim, kwa kwamba balaa la hadaa yao, raju ilaihim, ni lenye kurejea kwao. Kwa hiyo fayaftadhihuna fi dunya, watafedheheshwa katika, watafedheheka katika dunia. Fayaftadhihuna fi dunya, watafedheheka katika ulimwengu. Bitilai llahi niyatahu ni nabiyahu, kwa kumtokezea jambo hilo Mwenyezi Mungu mtume wake. Alama abtanuhu, juu ya vile walivyovificha. Wayuaqabuna fil akhirah, na wataadhibiwa wapi? Huko akhira. Kwa hiyo fayaftadhihuna, watafedheheka Fi dunia, hapa duniani, watu wanaofanya hadaa, kumfanyia hadaa Mwenyezi Mungu na wale ambao wameamini. Kwa sababu gani watafedheheka vipi? Si mtume Mwenyezi Mungu atamwambia mtume wake, halafu mtume atakwambia ni nyinyi wanafiki, wewe ni mnafiki, wewe, akuambia hadharani, si umefedheheka wakati huu? Pia kwa kufanya hayo ataadhihirisha Mwenyezi Mungu yale yote mlioyaficha. Wayuakabuna fil akhirah, na mtaenda adhibiwa akhira. Wama yashurun, na hawatambui. Ya'lamuna anna khidaahum, hawatambui kwamba hadaa zao lianfusihim, ni kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Walmukhadatu huna, na mukhadaa hapa min wahidin, wa mtu mmoja. Kaaqabtu lisa, kama vile kusema kwako aqabtu lisa, nimemwadhibu mwizi. Uwezo ukasemaje tumeadhibiana mimi na mwizi? Aqabtu lisa maana yake nimemwadhibu mwizi, ni musharaka kwa maana ya wakati yakunu lilwahid. Ndio maana anaposema hapo wal mukhadatu, musharaka uliokuwepo hapa, lakini na mukhadaa hapa min alwahid, wa mtu mmoja. Kaaqabtu lisa wa dhikrullahi, na kutajwa Mungu, fiha tahsinu, na kutajwa Mungu katika hiyo ibara tahsinu ni kufanywa ni tahsini, kufanywa nzuri ibara. Yukhadiuna Allah wa fi qiraati wa yakhdaun, kama ikiwa kwa kiraa hicho hakina mushkili, hata hiyo musharaka haipo, inakuwa khilafia ya kawaida. Yakhdauna Allah, wanamhadaa Mwenyezi Mungu. Hadhiri Bitula illahi nabiyahu ay wa amrihi bi ikhrajihim min almasjid, na kwa kumwamrisha na Mwenyezi Mungu kumwamrisha mtume kuwatoa wale mnafikina msikitini. Wanazala fihim wala tasulu ala ahadin minhum alaya, usifike juu ya yote miongoni mwao hawa wanafiki. Yuaqabuna fil akhirah bil adhabi lidaimi almuabbad fi darki alasfal, yenye kufanya ya umilele katika kidato cha mwisho kabisa, katika kidato cha chini cha moto. Katika dark ni ile kidato cha chini kabisa, ile tabaka la chini la moto, wataadhibiwa huko munafiki. Kama atakaojua ukubwa wake inaweza kaweje chini. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa na sahaba zake, wakasikia pamoja yeye Mtume na sahaba zake mshindo wa kitu kilichodondoka kicha. Mtume akauliza sahaba zake, mnajua ni kitu gani hicho?
La ilaha.
Mtume akasema, masahaba akasema hatujui. Akasema hilo ni jiwe lilotupwa katika moto wa Jahannam miaka 70,000 iliyopita, leo ndio linatua katika kina chake. Jiwe limesafiri miaka 70,000 na linakwenda tu, ndio likaenda kutua kwenye kina cha Jahannam miaka 70,000.
Umri wa mtu.
Kwa hiyo ni moto, ni ukiambiwa chini ni chini kweli. Maana ule moto uliwashwa ukawa mweupe, ukawa mweupe, ukawa mwekundu, ukawa mweusi. Kishafikia moto kisha kuwa mweusi, maana yake umefika ghaya ya ule nini. Ukiona tu mweupe mweupe ya moto unaunguza, lakini sio sana. Lakini ukiona ushafikia mpaka umekuwa na rangi yenyewe nyeusi, maana yake umefika katika wakati mbaya, katika hali mbaya sana. Lakini sasa katika moto huo uambiwa kwamba hutokufa, yani utakuwa uko hai, unateketea tu. Sasa jiulize, moto huo ni wa sampuli gani? Wewe sasa hivi ukitumbukiza mkono tu kwenye moto tanuri kama hivi hapa tulipo, wewe mkono una kwa majivu, lakini huko utapewa mili ambayo haiwezi kumwengenyeka ikamalizika yote ikawa majivu. Kila inapozunguka inapomalizika unarudishwa tena katika hali yake ile ile. Kila zikimwengenyeka nyama zinarudishwa tena vile vile ilivyo. Na watu siku ya Kiyama watakuwa wakubwa sana, watakuwa wakubwa. Watakuwa wakubwa.
Wewe chukua tu hiyo, anasema kwamba mtu mmoja mdomo wake utakuwa kama milima 30, meno yake kama milima 32 yaliyokuwa imejitenga kwenye mdomo wake. Sasa angalia kichwa chake kikoje, alafu hata huyo mtu mwenyewe ana ukubwa kiasi gani. Ule mguu mmoja kanyaga hivi Dodoma, yani hivi akakanyaga hivi akiweka hivi, yani mguu Dodoma, yani ile ule unyayo tukaka kanyaga hivi, maana yake yuko Dodoma. Sasa wewe jiulize sasa, kama ndio mtu mwenyewe, kama mguu wenyewe tu hivi kakaeka kikasimamisha mguu Dar es Salaam Dodoma. Sasa hii akiweka miguu yake akipiga hatua, sasa atakuwa akapitiliza Kongo huko wapi?
Nimesahau alisema kutoka bega mpaka kuja sikio ni mwendo wa masiku kadhaa.
Siku 500.
Haya,
Kutoka hapa, kutoka bega mpaka kwenye chengwa cha sikio, kama anasafiri mtu ni mwendo wa siku 500. Huyo mtu mwani huyo ule urefu wa kutoka hapa kama unataka kusafiri, waone ukubwa wa watu watakavyo. Kwa hiyo ili moto uweze kufaidi vizuri na wale watakao kwenda peponi pia nao waweze kufaidi vizuri neema sawa sawa. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa, alafu umri nyumri ni kati ya 25 na 35 hapa katikati ndio itakuwa umri huo. Hawezi kuingia peponi mtu mzee. Hata siku moja mtume alipomwambia mzee, mtu aingie peponi mtu mzee, akalia sana yule mzee. Sema unalia nini? Sema naambia na hatuwezi kuenda peponi bwana. Sema mzaha, lakini ni kweli. Mtume alikuwa anamfanyia mzaha, lakini kweli hawezi kwenda peponi na hali yako hiyo uliokuwa nayo, watu wataendaje peponi? Utakuwa na faida gani ya kwenda peponi wakati ushachoka tayari? Unakwenda peponi ukiwa shababu, ili neema zikawe neema kweli kweli, na moto ukawe moto wa sawa sawa. Sasa ikitokea umekwenda kusafishwa kwamba wewe ni mtu wa peponi, lakini umekwenda kusafishwa, ni shukurani, lakini hiyo safisha yenyewe hiyo nayo balaa lenyewe, balaa tosha. Kama wasafishwa miaka 1000 bado wasafishwa tu. Sasa uone ni mtihani huu. Kweli kuna kukaa milele kule peponi, lakini miaka 1000 asafishwa tu, itakuwa shaka balaa lake si dogo. Kwa hata kusafishwa kwa hakufai, bora hata ukawe ukapate pepo ile ya kufagia fagia ile, yani umekosa ile kubwa, lakini ukaingia indirect peponi, lakini upate ile ya kwamba umepata ile ya chini chini. Usiwe katika daraja la kwamba waenda peponi lakini ukasafishwe kwanza.
hata
Hiyo pia inakuwa ni kuchelewa.
upata hata kama hapa makochi hakuna.
Lakini hata kama chini, kama kuna jamvi, lakini ndio peponi. Sasa ndio peponi. Msema mkaa na uturi anafanya aache kunukia uturi. Sasa wewe umekaa kabisa hata uturi wenyewe huusikii. Utafikaje? Kwa hiyo hizo ndio habari. Wama yash'uruna ya'lamuna anna khida'ahum li anfusihim wal mukhadaa huna min wahidika akabtu lisa wa dhikrullahi fiha tahsinu wa fikrati wa fi qulubihim marad. Pana katika nyoyo zao nini? Ugonjwa. Pana katika nyoyo zao ugonjwa. Shakun wa nifakun. Ugonjwa wenyewe nini? Mashaka na unafiki. Kwa hiyo kumbe hilo ni gonjwa. Ukiwa na mashaka ni ugonjwa, ukiwa mnafiki pia ni ugonjwa. Fahuwa yumridhu qulubahum, kwa sababu hiyo ugonjwa huo, fahuwa basi maradhi hayo, yumridhu qulubahum, inatia unyonge, inazitia unyonge nyoyo zao, ayudhaifuhuma, yudhaifuha, inazitia unyonge, yudhaifuha, inazitia unyonge hizo nyoyo. Nini hayo? Mashaka na unafiki. Kwa sababu hali yao ni hiyo, fazadahumullahu maradha, akawazidishia Mwenyezi Mungu wao ugonjwa, bima anzalahu min alquran, kwa kila alichokiteremsha katika Quran, likufrihim bihi, kwa kule kuikanusha kwao hiyo Quran. Hapo sasa matatizo yakazidi yakawa makubwa, kwa sababu kwanza tangu na hapo wenyewe ni wagonjwa, wana mashaka na Mungu, pia ni wanafiki. Sasa ilipoteremshwa Qur'ani hali ikawa mbaya zaidi. Wayutlaku ala alhisi, hutwalikiwa ugonjwa wa dhahiri, wa huwa alhirkatun wa ala maanawi wa huwa shakku wa nifaq. Unaposema maradhi yana aina mbili, kuna maradhi ya wazi na kuna maradhi ya kimana. Sasa hawa walikuwa na ugonjwa huo, fi kulubihi maradhi. Maradhi gani? Sio ya dhahiri kama unayojua wewe, maradhi ya kimana ambayo ni shaka na unafiki.
Wala shaka anna fi qulubihim mardhin, hapana shaka pana katika nyoyo zao magonjwa. Kwa hiyo wanasema wakauluhu shakku wa nifaqu isharatu lilmaradhi almanawi, ni ishara ya ugonjwa wa kimaana. Fahuwa yumridhu qulubahu, kwa sababu hiyo una yale mashaka na ule unafiki tangu na hapo tayari ni magonjwa wale. Sasa wakazidishiwa ugonjwa kwa kufanyaje? Kwa kuletewa Qur'ani. Kwa kushuka Qur'ani ndio matatizo yakawa makubwa zaidi. Fazadahumullahu maradha bima anzalahu min alqur'ani likufurihim bihi walahum adhabun alim, wana wao adhabu yenye kutiwa uchungu. Mu'limun somwa yenye kutia uchungu, au mu'lamu yenye kutiwa uchungu. Kwa hiyo alim ni ismu tafdhili, ima ni ismu fa'il au ni ismu maf'ul. Sema alim kwa maana ismu fa'il, mu'limun, alimun kwa maana ismu maf'ul ni mu'lamu. Kwa hiyo kuna tofauti, kuna yenye kutia uchungu na yenye kutiwa uchungu. Kwa hiyo unaweza ukatafsiri walahum adhabun alim, wanao adhabu yenye kutia uchungu. Walahum adhabun alim, na wana wao adhabu yenye kutiwa uchungu. Ile adhabu yenyewe ni chungu. Ashara bidhalika ila anna nuzul alquran yazidu alkafara walmunafiqa maradan. Ameashiria kwa nani Mwenyezi Mungu kwa maneno hayo kwamba fazadahumullahu maradha, kwamba kumbe kushuka kwa Qur'an kunamzidishia yule kafiri na mnafiki ugonjwa, bimaana kufra wa shakka, kwa maana ukafiri na mashaka. Fayanshau anhu almaradhun hisiyun, kwa sababu hiyo sasa yatazuka kwake maradhi ya hakika. Kama yazidu almu'minu imana, kama ambavyo Qur'ani inamzidishia muumini kuamini. Fayanshau anhu albahjatu wasururu, huzuka kwake furaha, kunyinyirika na furaha kwa kule kwamba yeye tangu na hapo alikuwa anaamini, leo inakuja Qur'an inamzidishia nini? Kuamini zaidi. Kwa hiyo anafurahi zaidi. Ala bidhikrillahi tatumainul qulub. Kwa hiyo kwa maana kwamba kama na hapo nafsi yake ilikuwa ina hiyo imani, inaposhuka Qur'ani inazidi ile imani yake, inatulizana nafsi yake. Qala ta'ala wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqul ayyukum zadatuhu hadhihi iman, ni yupi miongoni mwenu ambaye imemzidishia hii sura imani? Al-aya. Walahum adhabun alimu bima kanu yukadhibun, kwa vile walivyokuwa wakisema uongo. Bima kanu yukadhibun, kwa vile walivyokuwa wakisema uongo wakivikadhibisha, au yakdhibun, kwa yale wanayoyakadhibisha. Yukadhibuna bitashdidi, kwa vile walivyokuwa wakimkadhibisha mtume. Bima kanu yukadhibuna, kwa vile walivyokuwa wakimkadhibisha mtume, ai nabii Allah. Wa bitakhfifi ai fi kaulihim amanna, na kwa kusema bima yakdhibun, kwa vile walivyokuwa wakisema uongo, kusemaje? Amanna billah, kwa vile walivyokuwa wanasema, walivyokuwa wakikadhibisha kwa kusema tumemwamini Mwenyezi Mungu, kumbe hawana hiyo imani. Kwa hiyo kusema yukadhibuna kwa shada tafsiri mbali, na yakdhibuna tafsiri mbali. Walahum adhabun alimun, wana wao adhabu yenye kutiwa uchungu, wa wenye kutia uchungu, bima kanu yukadhibun, kwa vile walivyokuwa wakimkadhibisha Mtume Muhammad. Au walahum adhabun alimun, wana wao adhabu yenye kutiwa uchungu, bima kanu yakdhibun, kwa vile walivyokuwa wakikadhibisha wakisema uongo kwamba wameamini kumbe hawajaamini. Hadhiri
Naam,
Hujafika kituo ni kweli?
tushafika.
Ndio aya imeishia hapo. Basi inshallah tutakuja kuanzia aya hiyo, sijui ni aya ngapi?
11.
Aya 11 inayosema wa idha qila lahum la tufsidu fil ardh qalu innama nahnu muslihun. Tutakuja Kuanzia hiyo kesho insha Allah bitawfikillah na kudra zake Allah subhanahu wa ta'ala, anatutosha hapo. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wal afwa minkum.
إحساننا مساوي وصدقنا داوي نرائي للخلائق وللورى ننافي. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا وأشرفنا، فتب علينا توبة تغسل بكل أوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمعين رب فاسمع. فضلا.